Kuna muda inakuwa ni ngumu sana kuwa focus kwenye kazi au jambo lolote lile, na hii inatokana na distraction au vitu ambavyo vinakufanya kushindwa kuwa attention au kuwa na concentration katika kazi, na vitu hivi vinatuzunguka kila siku katika kazi zetu. So leo kwenye video hii na share na wewe tips 5 jinsi ya kuweza kuepuka distraction katika kazi na kuwa focused na kufikia mafanikio katika kazi yako. Coming up. Welcome back to the channel. Mimi naitwa Zahiri Gomero. Here is all about positive mind, vibes and life. Tunakusaidia wewe kutimiza malengo yako na kufikia mafanikio. So kama ni mgeni hapa, then subscribe na bonyeza kengele pembeni ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Hivi ni mara ngapi unafanya kazi au kusoma then all over the suddenly kuna vitu vinatokea na kukuondolea umakini kwenye kazi unayoifanya? Well, hii inakufanya kutomaliza kazi kwa wakati na hata kuiacha kabisa. Vitu hivi vinaitwa distractions. When you search in Google, distraction mean a thing that prevents someone from concentrating on something else. So hii inamaanisha distraction can be anything that stop you to concentrate in your work or studies, etc. So how can you stop this distraction? That's why leo na share na wewe tips 5 za kuepuka distractions and kuwa focused katika kazi. Let's jump into it. Tip ya kwanza, plan your day. Panga siku yako. Baadhi ya watu wanakuwa focus zaidi asubuhi na mapema. Mtu katoka kuamka, kapata muda wa kutosha kupumzika, then anakuwa na energy ya kutosha, body energy and brain energy. So kuna watu wanakuwa focus zaidi asubuhi, mimi ni mmoja wapo. Wengine wanakuwa focus zaidi mchana au hata usiku sana. Mtu anafanya kazi usiku sana kwa sababu na muda ambao kwake yeye anakuwa focus zaidi kwenye kufanya kazi. Kila siku kabla ya kuondoka kazini, plan nini utafanya siku inayofuata. Unaweza kuona hii ni kawaida but ina nguvu kubwa sana. Tumia hata dakika 10 then plan for your next day inshallah by adding the items to your to-do list, na hii itakusaidia kuconcentrate kwenye kazi unayoifanya. Tip ya pili, keep things simple. Fanya vitu viwe rahisi. Kuna muda mtu anakuwa na kazi nyingi sana, kazi ambazo zimetokana na kuprocrastinate. Speaking of procrastinate, nina video kama hujaiona bonyeza hapa juu kwenye suggested video au bonyeza kwenye link iliyopo chini ya description. So keep it simple. Una kazi kubwa au nyingi, gawanya ziwe ndogo. Hii itakuwa rahisi kwako kufanya moja baada ya nyingine kwa umakini zaidi bila ya kuwa distracted na chochote. And you keep motivated kila unapomaliza kazi moja, hii inakupa nguvu ya kuifanya kazi nyingine. Unapokuwa na kazi kubwa au nyingi inakuwa ni ngumu kuepuka distractions katika kazi. So once you break it down, it easier for you to do it and easier for you to track how you spend your time doing it. Tip ya tatu, let others know you need to focus. Waambie watu wengine kuwa wasikusumbue ili uwe focus zaidi katika kazi. Ni mara ngapi unafanya kazi then anakuja mtu anaanza kukusumbua? Wewe unafanya kazi, yeye anaanza kupigisha story au anakuomba kitu umsaidie while you are very busy. So I experience this a lot. Au kama unafanya kazi nyumbani then watoto wanaanza kusumbua, wanapiga makelele muda wote, kamwe hauwezi kuwa focus, hauwezi concentrate kwenye kazi ambayo unaifanya. Utapoteza muda na kazi haitofanyika au kumalizika kwa wakati. So tell them to not disturb you cause you need to work. Kama unafanya kazi nyumbani then waambie watoto waache kupiga kelele, au kama kunakuwa na movement za hapa na pale, tell people to stop moving around cause you need to work. So once you tell others that you need to focus, that means they will stop, right? Or find someone who can take care of those kids while you are working. So let others know that you need to focus. Even if kama unafanya kazi ofisini, then you're very busy, you need to work. Tell your fellow workers to not disturb you, and this will be very easy for you to concentrate and pay attention kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Tip ya nne, block out distractions. Zuia vitu vyote ambavyo vinavyoweza kuondolea umakini. Kama unafanya kazi kwenye computer then ukafungua multiple tabs, checking out your social media accounts and doing something else, itakuwa ni ngumu sana kwa kuepuka distractions na kuwa concentrate kwa njia hiyo. Cha kufanya, zuia notifications zote ambazo zinazoweza kuingia kwenye kompyuta yako by silencing them. Au kama hautumii internet kwa muda huo, unaweza ukadisconnect your internet connection. Kama unafanya kazi na simu yako karibu and you need to concentrate or focus on your work, this will cost you. So turn off your phone kama unaona haikusaidii chochote kwenye kazi ambayo unaifanya, au iweke kwenye not disturb mode kama simu yako itakuwa na feature hii. Kama itakuwa haina, basi just put it silence and keep it away from you.
Kitu kingine ni background noise. Kama watu wanaongea na wewe upo katika eneo hilo while unafanya kazi, au kunakuwa na makelele ambayo yanayotoka kwenye TV, this means hauwezi kuwa concentrate au kuwa focus kwenye kazi ambayo unakuwa unaifanya, au kama unasoma and all that kind of stuff. So what you need to do is just to find another place and do your work or study. Angalia video hii hadi mwisho, nina bonus tip kwa ajili yako. Tip ya tano ni take break as needed. Chukua mapumziko kama ukihitaji. Hakuna kitu ambacho akili itaendelea kufanya kama ikianza kuchoka na inakuwa ni ngumu kuwa focus au concentrate katika kazi au masomo. Don't be so hard on yourself. You don't need to work or study non-stop to be productive. Just take a break. Pumzika. Pale vitu vinapoanza kukushinda na unaanza kupoteza concentration na focus, amka kwenye meza yako, tembea kidogo, chukua kikombe cha kahawa, kunywa, nenda washroom, nawa uso wako. This is what I do, by the way. Then rudi kwenye meza yako and get back to work, and it will be easier to avoid distractions again. One more tip as a bonus ni use apps. Tumia apps. Apps ambazo zinaweza kukusaidia kutumia muda wako vizuri au kuzuia apps ambazo ulizonazo kwenye simu zisikudistract na kupoteza muda wako. I recommend to you 3 apps that you can use. One is Forest, second is Stay Focused App Block, and third is Rescue Time. My favorite app that I use is Stay Focused App Block, ambayo unaweza kublock app ambazo unazotaka kublock, lakini cha kwanza utachotakiwa kufanya ni kuchagua muda ambao unataka kublock hizo app. Unataka kublock kwa muda gani? Maybe for 3 hours, 4 hours in a day or 5 hours in a day, ili uwe concentrate zaidi na kuwa focus kwenye kazi. So after that you need to choose the apps that you need to block. For example, maybe Facebook or Instagram, any app that you need to block. So any app that you need to block kwa huo muda ambao umeweka, labda kwa masaa 3 au masaa 4 au masaa 5, whatever. So unachagua ile app ambayo unataka kuiblock kwa huo muda. Then after that, when you come back to your main screen on your phone, unapotaka kufungua ile app ambayo umeiblock, hauwezi kuifungua na itakwambia kabisa kuwa hii app imekuwa blocked and you cannot use it. Boom, just like that. And I'm telling you, this app will increase your productivity. So download it in App Store. Link in description below. Rafiki, najua unapitia sana hili tatizo. Vitu vingi sana vinakuondolea umakini kila siku katika kazi yako. So jaribu kutumia hizi tips ambazo nimeshare na wewe, tips 5 and the bonus tip, ili ziweze kusaidia wewe kuondoa distractions and to be more focused and more concentrate kwenye kazi yako and to reach your specific goal. Niambie ni kitu gani ambacho kinakufanya unashindwa kuwa concentrate au kuwa focused kwenye kazi au masomo? Comment in the comment section below.